Mheshimiwa na sifa analeta kwa
Moja ni tumpongeze Queen kwa sababu alichokifanya si kwa manufaa yake mwenyewe, lakini ni kwa manufaa ya nchi, kwa sababu alipokuwa katika mashindano haya na ametuletea sifa kuwa mshindi wa kwanza katika Afrika, lakini katika ujumla wake wa mashindano aliyokuwa amekwenda amechukua nafasi ambayo sio ndogo. Kwa hiyo anapokuwa nje ya mipaka ya Tanzania anakuwa anaibeba Tanzania. Kwa hiyo sifa anayoipata si ya kwake peke yake, lakini anailetea sifa Tanzania ambayo inafahamika katika ramani ya Afrika, lakini katika ramani ya ulimwengu. Kwa hiyo nimekuja kumwakilisha waziri mwenye dhamana ya masuala ya sanaa, licha ya kwamba mimi katibu mtendaji Baraza la Sanaa la Taifa, lakini kwa leo hii Mheshimiwa Waziri Mwakyembe, waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, amenituma nije kumwakilisha kumpokea kijana wetu Queen ambaye ametuletea sifa.
Mheshimiwa, sasa baada ya taji hili tutarajie nini kama serikali, ukizingatia hata mapokezi yake yamekuwa ni tofauti?
Ndio.
Ukiangalia ni miaka 12 sasa taji kama hili kufika Tanzania. Alianza nasi Somali, lakini halijawahi kuja taji kama hili. Sasa ni yeye, kama serikali tutarajie nini?
Moja, uwepo tu wa serikali hapa ni kutambua juhudi zake. Lakini serikali kama mnavyokwisha kujua kwamba serikali inaandaa mazingira mazuri kwa upande wa wasanii na sanaa iweze kupata hadhi yake na nafasi yake. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ni serikali sasa, wizara, kwa sababu anapokwenda nje anaitangaza Tanzania na vivutio vyake. Kwa hiyo TANAPA, mashirika mbalimbali, wizara mbalimbali zinaweza kutumia, kwa sababu huyu ni balozi na ameleta sifa si kwa Tanzania tu, lakini Tanzania kuiweka kwa ukubwa wake. Lakini tujue kwamba Tanzania katika masuala ya amani na katika mchango wake wa kihistoria katika kuleta amani Afrika, kwamba ameweza kuinyanyua tena Tanzania ili mchango wake uweze kuonekana vizuri zaidi, kwa sababu tutakumbuka kwamba Tanzania ilikuwa ni kitovu cha kupigania amani, wenzetu waweze kupata uhuru. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alisema kwamba Tanzania haiwezi kuwa huru kama nchi zingine zisipokuwa huru. Na watu wa ANC, SWAPO na nchi nyingi hapa Msumbiji walikuwa hapa Tanzania kwa sababu Tanzania ilikuwa inataka kuona Waafrika wote wanakuwa huru na wanakuwa na amani. Kwa hiyo huyo ni balozi wa amani katika Afrika. Kwa hiyo Tanzania tutamtumia vizuri sana na kutambua mchango wake na kile alichokiletea Tanzania kama taifa. Asante sana. Shukrani.
Haya sasa jimwageni sasa. Pigeni sasa hiena hiena mpaka asubuhi.
Wanafamilia.
Kwani Queen si hajaongea? Ngoja.
Queen ameongea lakini hatukumpata nzuri zaidi hapa.
Queen. Queen.
Sasa sio mtu mdogo huyu sasa hivi.
Nimeomba nikupatie.
Ngoja kwanza. Sister. Tutaendelea naye tu jamani. Alafu brother weka nyuma yako.
Nichukulie kitambulisho changu.
Weka nyuma yetu.
Hongera sana.
Hapo poa.
Najisikia raha vizuri sana, najisikia raha sana sababu haikuwa kazi rahisi.
Sauti kidogo.
Kila mrembo aliyekuwa katika alikuwa yuko vizuri, ni mtu ametoka kichwani kwao wanamwamini yuko vizuri, na tumepambana na nimerudi nyumbani na ushindi. Kwa hiyo nasikia furaha sana.
Okay, labda unawaambiaje vijana waliopo nyumbani ambao wanahitaji kuwa kama wewe na ni wanafunzi, na wakati huu tunaona kuna fursa nyingi zimefunguliwa, moja wapo umeipata wewe na unaweza kwenda kwenye ajira pia. Unawaambiaje wale waliobaki madarasani, waliobaki vyuoni na nyumbani pia?
Naambia vijana wenzangu kwamba haijalishi ndoto yako ni kubwa kiasi gani, wewe jiamini. You can move any mountain kama unajiamini tu.
Sema banizidi urefu.